Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi na wanafunzi katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wamepongeza zoezi la ujenzi wa vyumba vya madarasa linaloendelea kufuatia kupunguza mrundikano wa wanafunzi darasani, hali itakayopelekea wanafunzi hao kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kabla ya vyumba vya madarasa kuongezwa, wanafunzi katika shule ya sekondari Ibinza iliyopo manispaa ya Ilemela walikuwa wanalazimika kukaa watatu kwenye kiti kimoja, lakini baada ya kukamilika kwa vyumba hivyo atakaa mmoja kwenye kiti kimoja, hivyo kupelekea kupunguza msongamano wa kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19.
Wanafunzi watasoma kwa uhuru na pia kwa nafasi kubwa ambayo maana darasa lina ni pana ambalo lina upana mzuri.
Kwenye kiti kimoja na meza tulikuwa tunakaa watoto watatu. Kwenye ujenzi wa madarasa haya umetupunguzia changamoto ya kurundikana watoto wengi kwenye kiti kimoja.
Kwa manispaa ya Ilemela wanafunzi hawajasoma kwa shift, tunasema kwa asubuhi na mchana hawajasoma kwa session, lakini walikuwa wana banana. Tulijitahidi, ilifikia wanafunzi 60 hadi 70 kwa chumba kimoja, lakini kwa ukamilishaji wa vyumba hivi kwa sasa watakuwa wanafunzi 50 kwa chumba kimoja.
Baada ya kujenga madarasa haya, kwa upungufu utakuwa umepungua, population itakuwa imepungua baada ya kuwa madarasa haya yatakapoanza kutumika, kwa sababu kutoka wanafunzi 80 mpaka 90, maana watashuka kuja kwenye 60 mpaka 50. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia sana.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi jijini Dodoma wameshauriwa kulima zao la zabibu kwa wingi baada ya mbegu bora za kisasa zilizofanyiwa utafiti na kituo cha TARI Makutupora kuonekana dhahiri kuwa kinzani wa mabadiliko ya tabia nchi yaliyoathiri kwa kiasi kikubwa kilimo cha mazao ya aina mbalimbali hapa nchini. Hayo yamesemwa na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo nchini TARI Makutupora, Dr. Corneli Masawe, mara baada ya waandishi wa habari kutembelea katika kituo hicho kutaka kujua namna ya uandaaji wa vitalu vya mbegu za zao hilo, huku mratibu wa mpango wa taifa wa utafiti wa zao la zabibu Bi Saada Hussein akielezea jitihada za mbegu mpya 5 za kisasa zinavyotarajiwa kukibadili kilimo hicho.
Na katika hali kama hii ya hali ya hewa ambayo sasa hivi tunaendelea nayo hapa Dodoma, haijaathiri sana zao la zabibu. Kama unavyotambua kwamba kwa mfano mwaka juzi ambao mvua ilikuwa nyingi sana, zabibu zote za wakulima zilikauka mashambani. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado hatujafikia sehemu ya kulaumu kwamba zao la zabibu litaathirika na hali ya hewa tulionayo sasa hivi.
Katika ushindani wa kibiashara ya mvinyo kunatakiwa zabibu ambazo zinaendana na soko la mvinyo duniani. Pia hatukurudi nyuma, tuna zabibu ambazo zinatoka Afrika Kusini tayari zimeshaagizwa tukishirikiana na Tanzania Distilleries Limited ili tuweze kuzifanyia majaribio kwa ajili ya kuona kwamba zinastawi katika mazingira haya.
Wakati huo bado sijaanza kufanya kazi hapa, kipato changu kilikuwa chini. Kwa sasa hivi familia yangu tu inaendelea vizuri, sababu nalipwa kwa siku, ila tunapewa kwa mwezi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na changamoto zinazowakumba watoto wa kike wanaopatiwa malezi katika vituo vya kutoa malezi ya watoto na vijana klasta ya Itigi mkoani Singida, wazazi na walimu wamezungumzia changamoto hiyo ambayo imesababisha baadhi ya watoto kuondolewa katika vituo hivyo baada ya kupata ujauzito, jambo ambalo limekuwa likisababisha kukatisha ndoto zao. Ni katika hafla ya kuwaaga vijana takriban 52 ambao wanaondoka katika shirika hilo la Compassion waliokuwa wanapatiwa malezi mara baada ya kutimiza miaka 22, ambapo wazazi wakahitaji uwepo wa ushirikishwaji baina yao na walimu, ikiwa ni pamoja na kuwadhibiti watoto hao katika matembezi ya usiku ambayo wamedai kuwa kwa kiasi kikubwa hupelekea matatizo ikiwemo kupata ujauzito.
Zipo changamoto zinazokumba huduma hii ya mtoto na kijana, na hivyo kufanya watoto wengi kuacha ama kufutwa kituoni kulingana na changamoto hivyo, na kumpelekea kijana kushindwa kukamilisha ndoto zake. Baadhi ya changamoto hizo ni ndoa za mapema kabla ya umri sahihi, mimba za utotoni.
Vilabu vya pombe, unakuta mtoto saa 2 saa 3, mazingira hatarishi ambayo kijana angebaki nyumbani, lakini unamkuta katika mazingira kama hayo.
Vile vile maisha ya dunia ya leo hii ni magumu. Ikiwa kama mtoto akiharibikiwa, mzazi Ni mzigo mkubwa sana.
Zamani kulikuwa kuna takwimu ya hadi 10% ya vijana ambao wanapata ujauzito, lakini kwa sasa takwimu hizo zimeshuka mpaka kufikia 4%. Na hiyo ni kutokana na ushirikiano wa wazazi pamoja na vituo vya huduma ya mtoto.
Sisi kwa upande wa halmashauri, sawa, zipo sheria, zipo taratibu. Mtu anapokuwa amekiuka, amesababisha ujauzito wa mtoto, lazima ashikwe.